Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka hapa hapa Channel 10 kila Jumamosi usiku saa 4:30. Tumeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa mchungaji Mapamba.
Kanisa, mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa mgonjwa sana, yaani nilikuwa na hali mbaya kweli. Nilipofika hapa tu kanisani hapa, Baba, namshukuru sana Baba kwa kuniombea. Kwa sasa hivi nimepona.
Mimi kwa maombi ya leo namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nafanya maombi, nimekaa nimebeba mtoto. Sasa kuna sababu zilikuwa zinanisumbua. Sasa ghafla nikasikia kama na vibrate mwili, ikabidi nifungue macho niangalie mbele na kuona baba amefika hapa. Nikaona kabisa tayari nimeshafunguliwa. Tena nikategemea angefika akanigusa, lakini hakunigusa. Akiwa tu pale mimi nikasikia nimevibrate, naangalia mbele namuona yeye. Nikaona hiyo nguvu ya ajabu ilikuwa inapenya kupitia kwangu.
Wakati tunasali nilikuwa najisikia vibaya, yaani nilikuwa najisikia vibaya, yaani na mfano. Wakati tulipoanza kusali nikakaa pale, majasho yananitoka kweli kweli, lakini namshukuru Mungu, baada ya maombi haya kwa sasa hivi najisikia vizuri. Amen.
Ni kipindi ambacho Bwana Yesu alikuwa anakula na wanafunzi. Hebu tuangalie maandiko ambayo huyo Bwana wetu alikula na wanafunzi, alishiriki Pasaka pamoja nao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu niko tayari kusema neno lako na kutukuza kwa sababu ya uwepo wako. Asante kwa sababu umeachilia malaika zako kushiriki pamoja nasi katika ibada hii. Tukuze Bwana kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu uliye tayari kumwachilia ili kila aliyeko mahali hapa asitoke kama alivyo, bali abadilishwe. Atubadilishi kwa namna nyingine ila kwa neno lako na kwa Roho Mtakatifu wako. Roho Mtakatifu, niko tayari kupokea yale unayonipa kuyasema kwa watu hawa. Nisaidie kuwasilisha kwa usahihi kwa jina la Yesu, amen. Mathayo 26. Kimsingi sijatoa kichwa cha somo. Pasaka ni general, nitazungumza kichwa baadaye. Mathayo 26 17 mpaka 28. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ile Pasaka? Akasema, nendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambia, mwalimu asema hivi, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa kila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni nani Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwanadamu aenda zake kama ilivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingelikuwa heri kwake mtu huyo kama asingelizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe wasema. Nao walipokuwa kila, alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe akashukuru, Akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Huo mstari wa 28 ndio unasua kichwa cha leo, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo. Huo mstari una vitu vingi. Utakatifu ni nini? Hii ndio nitajibu kwenu. Yesu Mwokozi wangu alipokuwa, moja ya sababu kubwa ya kifo ni baada ya kuona wanadamu tumepotea, kwa maana tumeingia kwenye uwanja wa dhambi, tumeacha njia yake ya utakatifu, na huko kama maandiko yanenavyo, huko nje ndiko waliko wachawi, tukawa katika hali ya kulogwa. Huko nje ndiko katika wauaji, watu wakaanza kufa. Huko nje ndiko kuliko na uharibifu. Tukatoka kwenye nyumba yake tukaingia kwingine. Sasa yeye ilibidi afe Kristo Yesu ili kurejesha umoja huo, ili aitoe damu yake kwa ajili ya utakaso wetu, ili tusafishwe, ili tutoke kwenye huo uchafu. Kwa sasa ningezungumza kichwa cha sasa kitwe utakatifu, kichwa kikuu utakatifu, kichwa kidogo maana ya utakatifu. Au ukipenda utakatifu ni nini? Maana ndio swali inahitaji kujibu. Lakini mimi katika maisha yangu nimeamua kujibu vile ninavyofikiri Biblia imenyosha. Takwambia holiness means mixing the mark. That is human views. Lakini mimi ningependa kuleta kama cha kimungu. Hala, utakatifu. Utakatifu na maana nyingi, na nitatoa nyingi ili kama hii haikubariki wewe haikuelewi, basi huenda hii ikusaidie. Kama hii haikuelewi, basi hiyo isaidie. Kwa neno utakatifu, maana ya kwanza ni hali anayokuwa nayo mtu baada ya kutubu dhambi na kuoshwa stroke kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ni hali anayokuwa nayo mtu baada ya kutubu dhambi na kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo sura ya 26, wakati wa Pasaka, wakati anatoa ile divai, akaambia wanafunzi wake, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Dhambi hazitoki kwa sababu ya sadaka, hazitoki kwa sababu ya sakramenti yako. Dhambi hazitoki vinginevyo ila kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo yenye tiketi, hiyo ndiyo yenye haki ya kufuta dhambi ya mwanadamu. Kwa maana hii, nje na Yesu Kristo utakatifu haupo. Nje na Yesu utakatifu haupo. Haupo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 5, Biblia inasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Upendo wake, lakini nia ya kuwaosha watu wake kutoka dhambi zao. Utakatifu nje na Kristo ni kitu kingine. Mitume wanahubiri, Matendo ya Mitume 3:19, wanaambia watu tubuni ili dhambi zenu zifutwe. Wakijua mtu anapomwamini Kristo dhambi zake zinafutwa na futio la damu ya Yesu, sio sadaka. Halo? Sio sadaka unayotoa. Kufuta damu ya Yesu sio fungu la 10. Kufuta dhambi sio fungu la 10. Halo? Kufuta sio kubatizwa maji. Halo? Vyote hivyo unavyosema they are good.
vizuri, lakini sio mahali pake. Ila dhambi zinafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi ni mtakatifu. Tunakuuliza, umepokea Yesu? Hapana, lakini ni mtakatifu. It is on your view, ni wazo lako, lakini sio wazo la Mungu. Hello. Lakini namba mbili, utakatifu ni tabia ya Mungu ndani yetu. Utakatifu, tafsiri ya pili, ni tabia ya Mungu ndani yetu. God has got his character. Now when we come to, tunapokuja kwake, Roho Mtakatifu anapoingia ndani, kumbuka kinasaba cha Mungu ni Roho Mtakatifu. Struggling. There is a power of the Lord inside me which transforms my character. Kuna uwezo wa kiungu ndani unaonibadilisha. Najikuta nawaza navyotaka, najikuta na nia navyotaka, najikuta nasamea navyotaka. Si mimi ila Kristo ndani yangu. Lo, angalia maneno. Moja wapo ya tabia ya Mungu ni utakatifu. Katika kitabu cha Petro kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, kwa naeleza tabia ya Mungu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni. Kwa ile ni tabia ya kiungu ndani. Mtu aliye mtakatifu hapambani. You don't need to struggle. Hakuna kupambana ili uwe mtakatifu. Kama unaona unapambana, ujua umejiunganisha na dini. Unajua umejiunga na dini yako, lakini sio kumpata Yesu. Walio na Yesu ndani, ile hali inawaendesha yenyewe. Wanajikuta hawawezi kudumu kwenye hasira kama wewe, wanajikuta hawawezi kutukana kama wewe, wanajikuta hawafikiri mabaya, bali ndani imeota tabia ya kiungu. Siwezi leo kuzungumza nikazungumza nikatena neno chafu au sema bahati mbaya. I don't have bahati mbaya. Hakuna cha bahati mbaya. Ukibadilika umebadilika. Unasema hivyo kwa sababu ndivyo ulivyo, unanena ndivyo ulivyo. Walio watakatifu ndani wala hawana bahati mbaya. Tabia is a part of your life, iko ndani. Tabia ni sehemu ya maisha, imeunganishwa. Hello? Kolosai. Wakolosai sura kwanza na ule mstari wa 29, Biblia inasema hivi: nami najitaabisha katika Kristo, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Najitaabisha kwa kadiri ya yule anayetenda kazi ndani yangu. Kumbe mimi hivi sio mimi tena, bali yuko anayetenda kazi ndani yangu. Ni nani huyo? Jina lake Roho Mtakatifu. Hello? Haya? Sema, najua kijana anaenda kutongoza mtu. Sema, basi bahati, sijui bahati mbaya. Hakuna cha bahati mbaya, ndio tabia yako. Ndio tabia yako. Hatuna tabia, hakuna, there's no bahati mbaya. Hatuishi kwa bahati mbaya. Halo? Agano la Kale waliishi kwa shida sana, maana wao hawakuwa wanampokea Roho Mtakatifu. Lakini sisi ukimpokea Yesu tu, Roho Mtakatifu anakuingia. Akikuingia anakubadilisha tabia. Ndio maana hivi nilivyo mhubiri, nikienda kanisa lolote sitaji sana kufikiri nitahubirije. Roho Mtakatifu ni yule yule, nikiwa wapi nikiwa wapi, ni yule yule. Vinginevyo wawe na roho nyingine, lakini kama ni roho hii itokayo kwa Mungu, mimi ni mhubiri kokote.
Hello? Tabia. Lakini utakatifu, tafsiri ya tatu, ni kujitenga mbali na dhambi na kufanywa mtumwa wa Kristo. Hello? Utakatifu ni kujitenga mbali na dhambi na kufanyika mtumwa wa Kristo. Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari 22. Unajitenga mbali na dhambi, alafu unafanyika mtumwa wa Kristo. Mtumwa hajamuli mambo yake. Mtumwa daima msikiliza bwana wake. Anataka kujua bwana wake amesema nini. Hello? Lakini kama umefarakana na bwana wako, kauli ya bwana wako haina nguvu. Na ili bwana awe bwana, lazima awepo aliyekubali kwa mtumwa. Na habari ya kuwa mtumwa ni cheo cha juu sana. Kwa mtumwa kiroho ni cheo cha juu sana. Unaweza ukawa dunia ikakupandisha ukaitwa askofu, dunia ikikupandisha ukaitwa mchungaji, ikakupandisha ukaitwa mtume, lakini hujafikia kiwango cha kuwa mtumwa wa Kristo. Maana aliye mtumwa wa Kristo humsikiliza huyo Kristo, naye anatenda yale aliyoamua Kristo. Hello? Na huyu hashindwi, maana daima hutembea maisha yake kwa kuongozwa na Kristo, kwa kuongozwa na Roho. Hallelujah. Hallelujah. Kitabu cha Warumi sura ya 6 nimesema, na ule mstari Warumi 6 mstari 22, Biblia inasema hivi: lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mna faida, ndiyo kutakaswa. Yaani mkisha kuwekwa huru na kwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, huko ndo kunaitwa kutakaswa. Wako wengi sasa, mtu anasema umeokoka, anasema kweli nimeokoka. Na ni kweli, ulikuwa mgonjwa, sasa sio mgonjwa tena. Ulikuwa na mapepo, sasa ametoka. Kweli nimeokoka, nakubali. Lakini kuuliza Yesu ni Bwana wako, kama utajibu kwa uhakika, wanaostahili kusema ndio ni wachache. Hello? Few. Why? Kwa sababu Bwana maanake huyu mtu anapoamka asubuhi ana muda wa kuuliza Bwana anahitaji kufanya nini? Maana mtumwa hawezi kutoka mahali bila agizo la Bwana wake. Hello? Hii ni hali ya kukua kiroho, kwa tayari na usikivu kwa Mungu. Mtumwa hana maamuzi yake mwenyewe. Na watu wanasema sisi sio watumwa, sisi sio watumwa. Hakuna mtu mwenye akili timamu duniani aliye huru bila kuwa mtumwa. Ukiambiwa leo kuna kazi hii, unaona shida, maana hujikubali kuwa mtumwa. Ili unamwelewa Yesu Mwokozi. Lakini ili kuwa mtumwa ni cheo cha juu, ni daraja la juu, daraja la ufahamu wa ziada. Hallelujah. Hallelujah. Are you with me? Kwa mtumwa wa Kristo ni kiwango cha Mungu. Neno hilo nahisi kwamba nakuwa tata kulifafanua, basi nizungumze kwa Kizungu. It is the standard of God. Meaning that, tukimaanisha hivi ili kuieleze vizuri, kiwango cha Mungu yani katika mahusiano yake na wanadamu. Nitoe uthibitisho namba 1. Hauwezi, hakuna mtu atakayemwona Bwana bila utakatifu. Hello? Yesu anarudi. Leo tunazungumza Pasaka juu ya utakaso. Utakaso ulikuwa unaliandaa kundi la duniani. Pasaka iliwekwa ili kuandaa watu walioko duniani kukutana na huyu.
Hello? Yesu anarudi. Lakini wale watakaomuona Mungu sio wanaosimama madhabahuni kama wanavyosimama leo. Hello? Wale watakaomuona Mungu sio wahubiri, sio mitume, sio manabii, sio wainjilisti, bali ni wale walio watakatifu, bila kujali waliitwa wainjilisti, waliitwa waumini wa kawaida, lakini lazima wawe watakatifu. Hello? Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Asemi na huo uchungaji, na huo utume, na huo unabii, na kule kuwa na cheo. Those are human titles, but ili wakubalike na mbingu, lo, lazima ukidhi viwango vya utakatifu. Hello? Wanadamu wale wanajitetea sana. Unajua mimi siwezi kufanya hivi, unajua kwa sababu hizi, a lot of reasons. Unajua kujitetea, tuendako mwanangu, utatambua kwamba hiyo sio sababu ya kujitetea. Anayekuja haji mhukumu wa kanisa hili, hapana. Haji mhukumu wa dhehebu yako, hapana. Anayekuja ni mhukumu wa wanadamu wote. Yeye asiangalia wewe una cheo gani, ulifanya nini, anachoangalia utakatifu. Akijua huo hautolewi kwa ubatizo, unabatiza watu kwa maji yao, hautolewi. Kwa hivyo ni kwa damu yake Kristo aliyefufuka katika wafu. Huyo yapasa umsadiki yeye peke yake ndiye msaada wako. Hey, damu. Hakuna atakayemwona Bwana. Hasemi hakuna atakayemwona Bwana isipokuwa hao waliohubiri sana. Unisikilize mhubiri, unisikilize mhubiri. Nani aliyehubiri kama Musa? Aliongoza kundi la watu zaidi ya milioni 2. Alipokosea Bwana kamwambia huingii hiyo nchi. Musa alilia mno, nimeiona, nimelilia tangu muda mrefu, niruhusu niingie. Akasema dhambi yako haitakuingiza, lazima utabaki tu. Ndivyo ulivyo. Umesali na mimi, hongera. Umekuwa karibu na kiongozi wa dini yako, hongera. Lakini dhambi zako zimeuficha uso wake Bwana. Mungu angalie mambo yako, yatazame haya. Anachoangalia ni utakatifu ndani. Ndugu zako wamekudharau, thank you, hakuna shida, lakini utakatifu. Utasema mchungaji Mapamba, mimi ni mhubiri sana, natoa na sadaka. Nimesema sadaka ina sehemu ya kwake. Hapa kinachozungumza utakatifu. Unajua watu wanapachika pachika pachika pachika. Uchafu ni kitu chochote kisicho mahali pake. Usilazimishe kupachika maandiko hivi. Utakatifu. Musa alikuwa mhubiri kuliko wewe. Hello? Maana ameongoza watu millions of people. Hatuna mpaka sasa hatujapata mhubiri dunia tangu ianze aliyekuwa na washirika kama Musa. Wote wanawajibika kwake, pamoja na kuongoza vizuri, pamoja na kupambana vizuri. Inawezekana umeanza vyema kama Musa alianza vyema, mpaka Mungu anamsifia. Wakati Haruni na ndugu yake Miriam wanamsema vibaya Musa, Mungu anamtetea Musa. Hakuna mpole duniani kama Musa, msimchokoze. Lakini mbele alichafua. Wewe ulikuwa mtu mzuri, wewe Mungu alikuhesabu ni mtu mzuri, lakini leo umeharibika na jina lako limefutwa. Ulikuwa mtu mzuri, umeanza vizuri, umeanza vizuri, umeanza vizuri sana, lakini sasa umefuta huko. Utakatifu. Hongera sana. Dunia imekujua kwamba wewe ni mtu mkubwa, hongera. Lakini mbingu inakusoma ni mchafu.
Hongera, watu wote wanakusifu kwenye mtaa wako, kwenye mkoa wako, kwamba you are a great person. Thank you for being a great person among the people, but not among the great, great men of God. Sio katikati ya watakatifu wa Mungu. Unajua kuna vitu visifa vinaweza kukufanya ujihisi kama you are so unique, different from others. Yaani wewe kama una upekee sana. Sangine ukijiangalia hivi, I'm super. Thank you for being super. You are super before your fellow evils. Wewe ni super katikati ya waovu wenzako. Halo. Asemapo asema Musa anamwambia Samuel. Huyu ni Kristo anamwambia Samuel, nisikilize. Wanadamu mnaangalia nje. Umemwona huyo Sauli ni mtu mrefu. Halo? Umemwona Sauli ni mtu mrefu. Mimi Mungu naangalia mioyo. Huyo hanifai. Ndivyo ulivyotazamwa. Wa kabila lako wanakusifu, dini yako wanakusifu, kikundi chako kinakusifu, lakini umepimwa kwenye mizani ya Mungu. Mizani nasema huna kilo, umepungua, hujafikia. Hata ukiomba tu huwezi. Ukipiga mtani unaongea kweli kweli, kila mtu anajua wewe ni mwongeaji, lakini ukisema uombe huwezi kuzungumza hata maneno matatu manne, maana mbingu haina habari na wewe. Hata ukipiga magoti, mashetani yanakutazama, yanasema mwacheni tu ajiburudishe, tunajua tumemmaliza, hana kitu. Ukiimba shetani anasogea akikumbuka enzi yake, akiita Lucifer. Wanatheolojia tunaamini kuwa alikuwa kiongozi wa sifa mbinguni. Anajua anakumbusha enzi zake, anasema waache wasifu waende na kanisani. Unaimba na anaimba pamoja na wewe, akijua nguvu za Mungu hazipo. Maana shetani haiogopi sauti yako nzuri, haogopi urembo wako, anachoogopa ni damu ya Yesu yenye kutakasa wanadamu. Ipokee hiyo, pokea wokovu leo ili utakaswe. Unisikilize kokote uliko, mbingu imekutambua, matendo yako sio sahihi, Mungu amekukataa, ingawa wanadamu wamekupokea, wameona nafaa, lakini mbingu imekukataa. Nami sisemi habari za wanadamu. Najua nikisema habari zenu mtasema mtanichinja. Nasema habari zake aliyenituma. Ameniambia hivi, uniandalie bikira safi ili kukutana na bwana harusi Yesu ajaye. Halo. Hawezi kumwona Mungu bila kutakaswa. That's we call it a standard of God. If you are not holy, don't expect to see God when he comes back. Hello? Hello? Lazima ujue. Wanangu, unajua sasa hivi wokovu ambao mnababishana, mnafundishana mafundisho yenu. Kizazi hiki mnafundishana mafundisho yenu ili timia neno la Isaya. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, wanawake 7 watamwendea mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu wenyewe, tutavaa mavazi yetu wenyewe. Neno chakula manake mafundisho tutajitafutia ya kwetu, tutatafuta ya kwetu. Neno mavazi manake tutatengeneza namna ya utakatifu tunaojua wewe, lakini tuita tu kwa jina lako, ili tuite tu wa Kristo, tuite tu na sisi tumeokoka, tuzamie na sisi, Bwana asifiwe. Lakini mafundisho yetu, lakini utakatifu wetu. Najua hata unayosikiliza usingependa kwamba ungependa nihubiri tu uponyaji, uponyaji, unisikilize. Yesu aliyajua haya, akaleta mtu ni mgonjwa, ameshushwa mpaka kwenye dari, amekata mpaka paa. Yesu alichosema hakusema nimekuponya ugonjwa wako, akasema umesamehewa. Alijua yako magonjwa mengi, chanzo ni dhambi. Ukikata dhambi uko salama.
Ya ndugu mtazamaji, na kusalimuni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kubariki sana kwa mmoja au miongoni mwa watu watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu kwenye TV hii Channel 10.
Hata hivyo, nipende kukumbusha tu kwamba vipindi vyetu vinaendelea kila siku ya Jumamosi usiku saa 4:30, lakini pia Jumapili saa 1:30. Aidha, nipende pia kukumbusha kwamba tuna na mchungaji, ninao nafasi ya kuonana na watu katika siku zifuatazo ambazo waweza kuja moja kwa moja hapa Dar es Salaam Ukonga ukapata nafasi ya kuonana nami kila siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi saa 4:30 mpaka saa 7 mchana. Lakini pia kwa siku ya Jumapili baada ya ibada kuisha saa 7 kamili, pia napata nafasi ya kuonana na watu ambao wanahitaji niwasikilize, kisha kufanya maamuzi kama ni ushauri au maombezi. Usikose kutazama kipindi hiki, karibuni sana.